Ili imani yako iweze kufanya kazi, kwanza gundua chanzo cha tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Gundua chanzo cha tatizo lako. Gundua chanzo cha hilo ambalo unataka imani ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana gundua chanzo cha hilo unalolipitia. Unaweza kuwa maskini ukasema chanzo cha mimi kuwa maskini kwa sababu sikuenda shule, sikusoma. Si kama mnanielewa? Na katika hali ya kawaida, macho ya kawaida ya nyama inaweza ikawa ni sawa, ni kwa sababu kwenda shule ulitoroka ukafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umekuwa maskini, ndio maana umekuwa huna nyumba, ndio maana huna, katika macho ya kawaida. Lakini kiroho inaweza isiwe chanzo, kinaweza kisiwe hicho. Sijaolewa, sijaoa. Tatizo ni nini hapa? Inawezekana mimi sio mrembo. Yeah, unajua watu wanakonkludi, wanamalizia kwa kusema hivi kwamba mimi sio mweupe, sio mweusi, mimi sio mrembo, wanaishiaga hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho kinaweza kisiwe chanzo cha wewe kutokuolewa ama kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili kinaweza kiwa ni chanzo, lakini kiroho kinaweza kisiwe chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, ili imani yako ifanye kazi, tafuta chanzo. Tafuta chanzo cha kwa nini unapita kwenye hilo jambo ambalo unataka imani ifanye kazi. Sasa nitajuaje kiroho? Ndio maana there is a prophet, ndio maana kuna manabii watakwambia kwamba chanzo chako wewe ni maskini, ndio chanzo chako sio kwa sababu kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna 1 2 3 ilitokea miaka 10, miaka 50 iliyopita kwenye familia. Uliolewa na mtu, kuna mtu ulikuwa na uhusiano naye, si kama mnanielewa? Baada ya hapo vitu vikaharibika. Hichi ndio chanzo, lakini katika hali ya kawaida hutajua. Kuna njia fulani ulipita ukakanyaga kitu fulani, si kama mnanielewa? Hiki ndio chanzo, na kwa sababu hiki ndio chanzo, natamka na kutangaza wiki hii kiondoke. Imani yako sasa from there itaanza kufanyaje? Kufanya kazi. Ndipo utakapoona mwangaza, lile jambo kumbe lina mabadiliko. Imani yako sasa inaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani yako ifanye kazi, ili imani yako ifanye kazi, kwanza gundua chanzo cha tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukitaka imani yako ifanye kazi, gundua chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, funua chanzo, fungua chanzo, onyesha chanzo cha kwa nini napitia hali hii, kwa utukufu wa jina lako.
Bwana Yesu, funua chanzo, fungua chanzo, onyesha chanzo cha kuamini na mimi napitia kwa utukufu wa jina lako.
Onyesha hilo Bwana, onyesha hilo Bwana.
Onyesha hilo Bwana, onyesha hilo Bwana.
Wiki hii, siku ya leo, muonyeshe nabii wangu, muonyeshe nabii wangu, ili nitoke kwenye hii anayoipitia kwa utukufu wa jina lako.
Wiki hii, siku ya leo, muonyeshe nabii wangu, muonyeshe nabii wangu, ili nitoke ninayopitia kwa utukufu wa jina lako.
Gundua chanzo. Sababu gani ya jumla ya vyanzo vinavyosababisha shida, mateso katika maisha yetu ya kila siku? Ni sauti. Hebu sema sauti.
Sauti.
Hebu sema tena.
Sauti.
Moja ya vyanzo vinavyoleta shida katika maisha yetu ya kila siku ni sauti. Hebu sema sauti.
Sauti.
Na saa nyingine sauti zingine zinanena kwa nini? Kwa nini wewe? Kwani ukumbuki bibi yako alikuwaje? Kwa nini wewe hutaki kupita alikopita bibi? Si kama mnaelewa? Kwani ukumbuki babu yako alikuwaje? Kwa nini wewe hutaki kupita alipopita babu? Yaani sauti hizo zinakuwa ziko juu. Kila mahali unapoenda hizo sauti zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti. Na nikaenda mbali zaidi nikamuuliza Roho wa Bwana, okay, sauti hiyo inapataje nguvu? Roho wa Bwana akaniambia sauti hiyo inapata nguvu kupitia damu. Hebu sema damu.
Damu.
Hebu sema tena.
Damu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu. Yaani nyuma ya sauti kukuwa kuna damu, ile sauti itaendelea kuongea kuongea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua damu inaongea, eh?
Amen.
Unajua damu inasema, eh? Unajua damu inazungumza?
Amen.
Yes. Mwanzo 4:10, Mwanzo 4:10, Mwanzo 4:10, Mwanzo 4:10. Haleluya. Mungu anamuuliza Habili, ndugu yako yuko wapi? Umefanya nini? Umetenda kitu gani? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka nyikani. Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka wapi?
Lilia.
Maana yake nini?
Nyikani.
Sauti ya damu ya ndugu yako. Angalia hapo, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Maana yake nini? Kuna sauti inayotokana na damu. Hapa sizungumzii damu ya Yesu hapa. Haleluya.
Amen.
Damu yoyote inaongea. Damu yoyote hapa, damu yoyote ina sauti. Hata damu yako ina sauti. Damu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uelewe damu, kuna damu hii ukijikata unaiona, sawa? Kuna aina nyingine ya damu, hivi unajua? Acha hii damu unayojikata ikaonekana, sawa? Kuna aina nyingine ya damu.
Ya damu.
Mfano, aina nyingine ya damu ni pesa. Pesa ni damu. Hello mbinguni. Pesa ni nini? Jasho ni pesa, ni hela, jasho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna mtu mwingine haelewi, lakini pesa ninapoongea na wewe kuanzia leo, elewa kwamba pesa ni nini?
Damu.
Ni damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because unajua kabla ya kupata hiyo pesa, si kama mnanielewa, lazima jasho litoke. Sijui utafanyaje. Hauwezi kupata pesa tu just like that, ukapata tu, lazima ufanye kitu ndio upate nini? Na ukifanya kitu wewe una hakika damu yako imefanya kazi.
Amen.
So pesa pia ni nini? Ni damu. Kuna vyanzo kadhaa vinavyosababisha damu kumwagika, damu kutoka kwenye mwili wako. Na hivyo vyanzo ikiruhusu damu kutoka, ndipo utakaposikia hizo sauti sasa zinaendelea kunena juu yako, kuzungumza juu yako. Hiki ni moja ya chanzo kinachosababisha mateso na shida katika maisha yetu ya kila siku. Damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu, damu. Na damu ikimwagika, uwe na uhakika kitakacho kukusaidia tena itakuwa ni damu na si vinginevyo. Na ndio maana watu tunaomba, alikuwa anasema prophet, hatuoni majibu, ni kwa sababu hatu apply baadhi ya vitu, hatujui baadhi ya vitu. Tukija kwenye makanisa kama haya tunaondoa. Unajua moja ya kifungo kikubwa kinachofunga watu ni kutokujua, ni kutokuwa na ufahamu, ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moja ya kifungo ambacho tunavyo hivi vifungo tulio wengi, kutokuwa na ufahamu, ujinga.
Amen.
Ndio maana katika kitabu cha Hosea I think ni 4:6, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa, watu wangu wanaharibikiwa, wanaharibikiwa kwa kutokujua, kwa kutokufahamu, kwa kutokujua, kwa kutokuwa na maarifa. Wanaangamia. Ni watu wangu mimi Mungu nawapenda na nawajua, natamani wafanikiwe, wa excel, waenee, lakini they are being destroyed, wanaharibiwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Do you know how to do business?
Amen.
Unajua namna ya kufanya biashara? Kama huna maarifa ya kutosha, wewe una uhakika biashara itaanguka na itakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua namna ya kuendesha ndoa, familia? Kama hujui, uwe na uhakika ndoa itakufa na itakuwa marehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afya yako unajua namna ya kuitunza kiroho na kimwili? Kama hujui, uwe na uhakika afya yako itakufa, itakuwa marehemu na huku unatembea. My dear, unaweza kuwa unatembea lakini umekufa. Si Biblia inasema? Najua ya kuwa una jina la kuwa hai lakini
Umekufa.
umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So it's very important kufahamu, kujua. And that's why we are here every day, every Sunday. Ndio maana tuko hapa kila Jumapili ili kujua, ili kufahamu mambo mengi yanaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Nataka nizungumze na nyinyi vichache tu namna ambavyo damu inaweza kumwagwa kwa kumwagwa, au damu inaweza kumwagwa kwa namna gani? Damu inaweza kumwagika kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina na namna fulani ambapo damu ikimwagika haina hatia, haiwezi kuleta madhara juu yako.
Yes.
Mfano, namna ya kwanza, damu ikimwagika vitani. Hebu sema vitani.
Vitani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi au mara nyingi kuna wakati inaweza kuwa na madhara juu yako, lakini kuna wakati haiwezi kuwa na madhara juu yako. Mfano askari, Bwana Yesu asifiwe, anaua.
Amen.
Baba baba baba, ile damu haiwezi kuwa na madhara juu yake kwa sababu ndio kazi ambayo Mungu amempa.
Ati.
Ni ile nchi inayomwaga damu, ile nchi inayomwaga damu itapata madhara, lakini sio individual yule askari.
Damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nchi inaweza kupata madhara kulingana na kwa nini imemwaga damu. Kama ina sababu, kama haikuwa na sababu ya kumwaga damu, ile nchi kwa Mungu ile damu italia daima, ile damu itapiga kelele daima. So njia ya kwanza, damu ambayo inaweza kumwagika kwa njia ya vita, hii haina shida sana.
Amen.
Lakini pia njia ya pili ni kwa njia ya kujinyonga. Kwa mtu anajipiga kitanzi, anajinyonga.
Kujinyonga. Nyonga.
Bwana Yesu asifiwe. Damu hiyo, mtu anapojinyonga, damu huwa na hatia juu ya huyo mtu. Si kama mnanielewa?
Amen.
Yaani mtu anapojinyonga, damu inakuwa na hatia juu yake mwenyewe aliyejinyonga. Lakini kwa sababu huyo mtu hayupo, nafsi yake si amekufa. Kwa sababu hayupo, unisikilize vizuri, kwa sababu hayupo, inaanza kutafuta nani?
Hayupo.
Ndugu yake.
ili abebe madhara ya kwa nini alijinyonga huyu. Si kama mnanielewa? Itaanza kutafuta nani ndugu yake, mtoto wake yuko wapi? Atapata mtoto baada ya miaka 5 ijayo, ile damu inamsubiri yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile damu itakacholia pale chini ni yule mtoto pia ajinyonge. Si kama mnanielewa? Ni yule mtoto kila anachokifanya kife, kife, kisifanikiwe. Kwa nini alituua kabla hatujatimiza malengo yetu? Kufa na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen. Kwa kuwa uhai wa mwili upo katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu ili ifanye upatanisho. My dear, unayo malengo, hukuja duniani kwa hasara wewe hapa. Una kitu umetumwa kuja kufanya hapa. Kwa wewe si mali yako.
Oh yes.
Sasa mimi si mali yangu.
Mimi si mali yangu.
Sema tena.
Mimi si mali yangu.
Sasa kwa sababu wewe si mali yako, umetumwa purposely kuja kufanya kitu fulani hapa duniani. Kama hakitatimia, damu itadai. Nilikuja duniani kutimiza kitu fulani, wewe uliniua mapema. Sawa? Kwa hiyo itabaki ni visasi, ni visasi, ni visasi, ni visasi. Maana yake nini? Roho wa Bwana alikuwa ananiambia, okay, moja ya chanzo ambacho kinasababisha tupite kwenye shida, kwenye taabu, damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti za damu, sauti za nini?
Za damu.
Za damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia makofi Bwana Yesu kama mnanielewa.
Amen.
Haleluya. Sema damu yoyote inayolia kwenye ukoo, kwenye familia, kwa sababu ya kujinyonga, miaka 100 iliyopita, miaka 50 iliyopita, miaka 200 iliyopita, hiyo damu nainyamazisha kwa damu ya Yesu.
Damu yoyote inayolia kwenye ukoo, kwenye familia, kwa sababu ya kujinyonga, miaka 100 iliyopita, miaka 50 iliyopita, miaka 200 iliyopita, hiyo damu nainyamazisha kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Hey.
Lakini wewe unawakia kuna baadhi ya familia ambazo mnajua kabisa kuna watu walijinyonga, unajua hizo sauti mmezinyamazisha. Hello? Na problem, matatizo yameanzia huko. Na ili imani ifanye kazi lazima ugundue chanzo cha taa. Now, damu inaweza kumwagika pia kiroho. Hebu sema kiroho.
Kiroho.
Yes, mtu amejinyonga jamani, si kimwili. Sasa aina nyingine ya tatu ya namna damu ambayo inaweza kumwagwa, inaweza kumwagwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano, umeenda mahali umekuta shangazi amekufa. Lakini amekufa hakufa wakati wake, ameuawa kwa kutumia uchawi. Sawa? Kuna mtu alisimama mahali akanuia bebe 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 bebe, kikakupata pembe likapigwa kwenye mbavu, pembe likapigwa kwenye moyo, na kwa sababu kuombewa kwa wakati ukapoteza roho yako. Maana yake damu imemwagwa. Na tunajikuta saa nyingine babu zetu walikuwa wawanga, waliua wengi watu kwa
Uchawi.
kutumia njia ya kiroho. Waliua kwa kutumia njia ya nini?
Wengi ya kiroho.
Kuna mtu alikuwa anagombana naye, ni jirani kwenye mipaka, akaona njia rahisi ya kumuua, kuna mahali niende. Sawa? Akatuma kipapai kikaenda kummaliza jirani ambaye alikuwa anapakana naye. Ile damu inalia sasa. Iliuawa sio kwa upanga, sio kwa rungu, sio kwa kujinyonga, lakini iliuawa ile nafsi kiroho. Hebu sema kiroho.
Kiroho.
Yes, kwa kupitia uchawi, uwanga, ushirikina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa nyingine hata biashara zetu zimeuawa. Nimeshakwambia hizi biashara pia inaweza kuwa ni damu, si ndio? Zimeuawa kiroho. Mtu alikuonea wivu, akapiga kipapai, biashara yako imekufa. Ile damu ya biashara ya yule jamaa inalia. Haiwezi, damu yako kupitia imani yako haiwezi kufanya kazi bila kuelewa kwamba hichi ndicho kilikuwa chanzo. Ndio maana nimekufundisha leo kwamba inawezekana chanzo kinachokusababisha wewe kuteseka kuna damu inayoongea, inayoongea, inayoongea. Sasa ukishajua kuna damu inayoongea, ukija kwenye ibada ya ubia, partnership, ukileta yule kuku kwa Mungu, nataka ikafanye kazi kule, nataka ikafanye kazi kule, unamwambia Mungu, unamlilia Mungu, nataka ikafanye kazi kule.
Oh yes. Cool.
Kwa nini? Kwa sababu unapaelewa. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, kanisani chochote unachokifanya ukakifanya bila uelewa, bila ufahamu, hakitakusaidia. Nikikwambia nyanyuka ucheze, ukaanza kucheza na wewe, hauelewi maana yake nini, ina impact gani, ina faida gani kwa Mungu, hakitafanya kazi. Si kama mnaelewa?
Amen.
Si kama mnaelewa?
Amen.
Nikikwambia nyanyua mikono anza kuabudu, si kama mnaelewa? Huelewi maana yake kuna faida gani za kufanya hivyo. Mungu anashuka, Mungu anawatafuta. Uelewi lile andiko kwamba Mungu anatafuta wale wamwabudu ili wamwabudu katika roho, anawatafuta.
Na kweli.
Yaani ukishaanza kuabudu, Mungu anaanza kusearch nani anayeniabudu. Sasa kama uelewi hilo, ndio maana wanapokuwa wanaabudu watu, wewe utaona kama video. Haitaingia akilini mwako, utajua hawa jamaa wanapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule anayejua utaona mpaka machozi yanatoka, unashangaa hivi huyu hajala usiku ndio maana analia huyu. Halii kwa sababu no, kuna wimbo umeshuka umemgusa na anajua kwa nini anaimba.
Oh, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anajua kwa nini anaimba.
Anaimba.
Yuko anabubujika na Mungu wake. Anajua na anaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ule wimbo unasema ninamjua aliye mwamba,
Aliye mwamba, aliye
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua, iye aliyeniokoa,
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua, aliye mwamba,
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa.
Asante,
Asante Baba, asante Bwana, asante na Roho
Mtakatifu.
Asante Baba, asante Mwana, asante naye.
Asante Baba, asante Mwana, asante na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Hii combination unapoiimba hii, asante Baba, asante Mwana, sawa? Baba ndiye aliyeamuru. Baba aliamuru ni mtume nani? Sawa? Mwana akasema nitume. Umeona hiyo combination? And then Roho Mtakatifu anaingiaje? Ninaondoka, sitawaacha yatima, nitabaki. So unapoimba asante Baba, you have that and una ule ufahamu. Ndio maana unaimba mpaka moyo wako unafurahi. Maana yake nini? Chochote unachokifanya kwenye ibada, kama huna ufahamu nacho vizuri, unapoteza muda. Umenielewa? Iwe ni sadaka unatoa, kama huna ufahamu wa ndani kabisa kwa nini unatoa hiyo sadaka, you are wasting your time, unapoteza muda. Ndio maana we are here, we teach every, tunafundisha kila siku ili uelewe chochote tunachokifanya kwenye ibada, uelewe maana yake nini. Ujue maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe maana yake nini. Na unapoona ujue maana yake nini, ndipo utakapoona matokeo. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninao imani mwezi huu utaona matokeo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utaona matokeo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utaona matokeo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.